Refresh.
Yes, moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana sana, na wakati mwingine bwana, kwenye game Mchaga unahitaji nyimbo moja tu, huhitaji album wala EP, nyimbo moja bana.
Inatokea.
Inatokea, umeona eh?
Inatokea, lakini sasa kwa sababu ilivyo kwenye game unatakiwa iko hivi. Yaani kwenye game unaweza ukapata wimbo mmoja ambao ukakufanyia mambo makubwa sana.
Kweli.
Lakini don't ever expect kwamba siku zote wimbo ndio utakuwa unakufanyia mambo makubwa sana. You understand?
Okay.
Maana yake kila siku unatakiwa uwe na vitu vipya, ulete hiti mpya. Lakini inaweza katokea bahati wimbo mmoja kwa wakati huo ukakupeleka kwa kuwa sana.
Yeah.
Don't expect kwamba miaka yote watu watakuwa wanazungumzia kuhusiana na Kautaka. You understand?
Sawa. Jaivah bwana anafanya vizuri sana nchini Nigeria, na hata tumeona tulipata nafasi sisi ya kwenda kumpokea kijana wetu kutoka ambapo alikuwa anafanya media tour, lakini pia napo alikuwa anafanya pia napo shows mbalimbali nchini Nigeria, na kwa ukubwa kabisa sisi tulienda pale Team Refresh kumpokea kwa sababu ana haki ya kupokelewa na Team Refresh.
Of course mapokezi yake yalikuwa makubwa sana, sio ya kitoto. Tumeona management yake ya B Extra Records. Mama yake pia alijitokeza kwenda kumpokea na wadau mbalimbali, na alionyesha furaha kubwa sana kwa namna ambavyo watu walijitokeza pale kwa ajili ya kwenda kumpokea Jaivah.
Nashukuru Mungu kwa kweli. Hakuna kikubwa kama cha kusema kwamba asante, ameenda salama, amerudi salama, tunamshukuru Mungu. Kwamba tunasema kila hatua inayopigika ni kwamba tunasema dua. Nimekuwa nikimwombea sana yeye pamoja na uongozi wake mzima ofisini kwao. Nashukuru amerudi.
Sasa hivyo chochote mama amekuja airport bwana.
Yes bwana, mama alikuwa ananiambia bwana, lazima nitakuja, nasema nimekesha hapo airport kwa ajili yako. Yes. Kwa hiyo nashukuru sana mama, pia amekuwa kati ya watu walikuwa wananisupport sana tangu mwanzo. Mimi na mdogo wangu Aba nyumbani na mzee walikuwa wanatuhangaikia kuhakikisha kwamba hii ndoto yetu ya mziki inakuwa. Enzi hizo bado mimi ni producer, Aba producer. Yes. Kwa hiyo wazazi wangu ni kati ya watu muhimu sana, wametusaidia sana kuweza kufikia hii leo hapa.
Yes, kulikuwa kuna some stories ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii tu kwamba Kautaka ni wimbo ambao umefanya vizuri sana nchini Nigeria na umeshika namba 1 kwenye charts kule nchini Nigeria.
Lakini sio story, hiyo ni kweli.
Sasa tuko naye leo Jaivah, ndo tunataka si mwenyewe yeye atuthibitishie. Kwa wale ambao hawaamini, unajua kuna watu wakiona zile unajua zile chat zimepostiwa sijui maybe za Shazam kwamba maybe wimbo huu hapo umekuwa Shazam namba 1 sana kwenye nchi fulani. Kuna wengine hawaamini, wanaona kama stories tu, anatengeneza stunt ili aonekane kama wimbo wake umeenda na nini na vitu kama hivyo, lakini sio kweli.
Hawaamini. Na kwa wale ambao hawafahamu bwana, ndugu yetu Jaivah alikuwepo nchini Nigeria takriban mwezi mmoja na akifanya media tour na kufanya shows mbalimbali, na kwa ujumla wake kabisa atuambie siri ni nini, kwa sababu tunavyofahamu sio mara zote wapopo kukumbatia kitu ambacho sio cha kwao. Yaani mara nyingi wale ni watu ambao wako proud na vitu vyao, lakini sisi tunatamani na sisi kutawala industry yao japo kwa uchache, na sisi nyimbo zetu zipate kuwika sana kule, na sisi tuko hapa at least atuibie siri. Ni siri gani au ni vitu gani ambavyo na sisi tuvifanye ili kwamba sasa kule asiwe tu Jaivah, wawe wengine, yani Mario apigwe sana kule, Chino apigwe sana kule, ili tuendelee kuwanyoosha vizuri sana.
Actually, yeah, skills zimeongezeka zaidi kwa sababu I got to meet, sawa, kati ya watu wakubwa zaidi na finest kwenye hii game, umeona managers wakubwa, lakini watu wakubwa sana ambao wanamiliki malebo makubwa ambao wanamiliki watu kama wakina Davido, wakina Bella Shmurda, wakina nani, yes. Kwa ukiacha hapo pia, lakini nimepata experience ya kufanya kazi na producers wa Nigeria wakubwa ambao wameweza kufanya kazi na watu wengi wakubwa kwa Nigeria. Na ukiacha hayo yote pia nimeweza kujifunza sasa on ground kwamba wenzetu wanafanyaje kazi, umeona wanajitumaje nchi yao pia katika swala zima la kusukuma kazi ikoje. Na nimegundua pia kuna vitu vingi ambavyo sisi bado hatuna ambavyo tutabidi tuvihangaikie kama upande wa promotion na nini. Wenzetu wanaweza kufanya promotion kwenye labda kama Snapchat, sisi bado. Kwa as soon as you land pale unaona kila ukiingia Snapchat baada ya view moja tu ishakuja tangazo la mziki wa mtu na nini. Kwa hiyo I think tungekuwa nacho hiko kitu pia. Nadhani Snapchat pia ni mtandao mzuri sana Tanzania hapo ukiacha TikTok. Kwa hiyo ingeweza kutusaidia sana. Nimegundua vitu vingi sana kwenye promotion.
Bana hivi natamani kujua historia ya mwanzo wakati tunaachia Kautaka. Uli expect kwamba tutapata hizi safari hizi?
Actually unajua sisi tunakuwa tuna na ndoto, unajua natoa ngoma ukiwa unaamini nitafika 1 2 3. Lakini yale malengo yale sometimes ngoma inapitiliza.
Hii ni mojawapo. Yes, ilianza Buruda kuwa inaanza kunishangaza, lakini Kautaka imekuja imenishangaza zaidi na expectations zilikuwa labda kwa level fulani, lakini sasa zimepitiliza mpaka naenda kufanya hivi vitu vyote, na ukizingatia Buruda imetokea tu freestyle tu kwenye gari ikiwa na Mario tunaimba tu na nini, mwisho wake nafikia kwamba kuwa na nyimbo inawezekana ikawa sio inawezekana, ni nyimbo namba 1. Mimi nilikuwa Nigeria, ni nyimbo namba 1 Nigeria. Yes.
Wanadai kwamba Jaivah sasa hivi ndo msanii pekee ambaye ana furaha sana Tanzania.
Maybe inawezekana kabisa.
Bwana Mchaga, rumor says kwamba Wapopo sio watu ambao wanapenda sana kusapoti au kushikilia sana vitu vya watu wengine, iwe kwenye manyimbo, iwe kwenye mambo ya fashion. Sio watu ambao unaona wako kipaumbele leo hii tunasikiza Bongo Flava we, labda tunasikiza ngoma za Kihindi we, sio watu wa namna hiyo.
Kabisa. Na speaking of Jaivah, ameweza kutoboa kwenye soko la Nigeria.
Yes.
Amefanya vizuri, Kautaka ameondoka sana.
Kabisa kabisa.
So Jaivah atupe siri, ameweza vipi kupenya kwenye hilo tundu dogo kabisa ambalo yani Nigerians huwa hawapendi kabisa kuona mziki wa mataifa mengine ukitawala nchini kwao. Yani wao wanataka kusupport cha kwao tu, lakini Jaivah ameweza kutoboa, ameweza kupenya kwenye hilo tobo.
Kweli.
So ameweza vipi?
Nimeona hata zile challenges kwenye TikTok, Instagram. Yaani unapenya, yani utasema kama mziki ni kama leo hii kama ni Afrobeat. Kumbe yani ni Bongowood.
Kabisa.
Sawa.
No.
Bwana, mimi kwa rahisi sana. Actually, I don't know, maybe because of my personality, I don't know, my personality labda imeweza kunisaidia, lakini ukiacha hapo mimi pia nina ngoma namba 1 na wao kati ya vitu ambavyo nimediscuss nao wamesema sisi ndio nchi ambayo tunaangaliwa kwamba tunapenda zaidi kusupport vitu vyetu kuliko nchi nyingine. Lakini umegundua umekuja hapa kwamba Nigeria wanavyosema ni sahihi, lakini wako tayari na wako open kusikiliza ngoma yoyote au kazi yote nzuri na kuisupport 100%. Mimi kule nimekuwa wananisupport asilimia hata 500 niseme, imepitiliza. Kwa sababu hata kuna watu wengine ambao ni wakubwa, wewe huwezi kutarajia anaweza kawa, lakini yeye ndo mtu ambaye anakuhangaikia, anaenda kulia na kushoto every time. Kwa hiyo nimepata support kubwa sana kutoka kwa Nigerians. Yes.
Tanzania wanaipigia chapuo sana collab yako na Davido. Mbali na kuona like, lakini pia na picha mkapiga pamoja, mazungumzo yalikuwaje? Najua inawezekana hata kazi msiweze mkapiga story kuhusu kazi, lakini ile chemistry, mawasiliano yamekuwaje?
Yeah, bwana, cha kwanza alishangaa kwamba kujua kwamba alifikiri labda nimefika tu siku zingi, akujua kama nimekaa karibia wiki 3 na nilikuwa nina shows kwenye baadhi ya states, yani kama states 3 4 pale kwao, kitu ambacho kilimshangaza sana. Umeona? Akaniuliza, bwana upo mpaka lini? Nikamwambia bwana mimi niko hapa tarehe 2, mimi nageuka narudi mtaani. Akasema basi noma, lakini nageuka tena tutakuja kuonana na kuzungumza zaidi. Namshukuru Mungu tulizungumza vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvidisclose right now, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu yajayo yanafurahisha.
Nataka ukapumzike, lakini ni kwamba hauna stress sasa hivi kutaka kutengeneza ngoma ambayo ni kubwa zaidi ya Kautaka.
No, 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 no. Mimi siku zote najitahidi nikiwa studio natengeneza ngoma kali. Hit wanaamua wananchi.
Yes, bwana, ni hayo tu kupitia front page siku ya leo, na leo ilikuwa ni special kabisa kwa ajili ya local news stories za ndani TZ. You understand, eh? Yes, we hope umeenjoy entertainment ya kibabe kabisa and we are about to sign out, hatuna la ziada. Si tunaamsha hapa, mambo mengine yaendelee, si ndio eh?
Kabisa. Kweli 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 kabisa. Yes.
Mashamba kutosha ndio team Refresh. Wanahakikisha tunaonekana poa, tunasikika fresh and everything is okay.
Yes.
Anaitwa Rama Private, amesimama kwenye kamera namba 1, au sio bwana Tami kamera namba 2. Lakini pia mashavu kutosha ende kwa soundman, sound engineer anaitwa Ibra, anahakikisha kila kitu kiko sawa. Mashavu kutosha ende kwa Uncle Barik, dereva wetu, bila kumsahau editor, director Eze pamoja na producer wa show Mchizi Kichizi. Tukutane tena kesho hapa hapa on Wasafi TV. Mimi naitwa Mchaga OG, sawa muhimu.
Usisahau kwenda hospitali rafiki yangu.
The most sensible presenter ukiniita Sambula Kichaga utakuja kosea. Niko na
Wacha. Kyla Medi. Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.